Mtu alikuwa anauza maandazi tu, amekuja mtu akamsaidia mtaji, anataka kubadilisha biashara moja kwa moja. Sometimes mwingine anaweza kazichukua pesa hata akenda jengea, akenda nunua kiwanja. No, kitu cha mwanzo fanya investment yourself. Kama ulikuwa unauza maandazi sehemu ipo local, tengeneza sehemu ambayo nzuri, hata kama ki restaurant kidogo, sehemu ambayo itakuwa unauza maandazi, sehemu ambayo itakuwa ina wafadhali. Una labda alikuwa kama unapika peke yako, unatafuta mtu anakusupport, anakusaidia kupika. Kama alikuwa hauna sehemu nzuri ya kupikia, unapikia. Kwa kitu cha mwanzo ambacho watu wengi wanafeli, wakishapata pesa kiasi fulani wanakimbia ile biashara, wanaenda kuanzisha biashara nyingine. Bro, hiyo biashara ambayo unaenda kuanzisha ni biashara tu ambayo unaipenda, lakini hujui huna experience nayo kwenye maisha ya kawaida. So hakikisha kuwa unafanya investment yako wewe kwenye ile ile biashara ambayo pesa yako imetokea. Pale pale unatakiwa ujiengeze. Ujue kitu gani hapa nikikiengeza hii biashara itakuwa kubwa, kitu gani nikikiengeza hii biashara itakuwa na matokeo makubwa zaidi. Kwa mfano tu mtu aweza kuwa ilikuwa ndo kama hivyo, alikuwa anauza biashara tu ndogo ndogo, labda anauza viungo, akishapata pesa kidogo anakimbia enda uza madira. Madira unamuuzia nani? Kitu cha mwanzo fanya investment yako wewe mwenyewe. Tena bwana, alikuwa kama unauza ndimu, hakikisha ulikuwa unauza ndimu kwenye sehemu nzuri. Kama alikuwa una talent, hakikisha kuwa unarejesha pesa yako katika talent na sio kuanza kukimbia.